Vya Marumbi na Uroa vilivyopo wilaya ya Kati Zanzibar vimepata ingizo jingine jipya katika uwekezaji kwenye hoteli. Hii ni Ycona Eco Luxury Resort, hoteli ya kisasa ambayo msingi wake mkuu ni kulinda mazingira. Ni moja kati ya miradi mingi na inayozidi kuchipuka hapa Zanzibar ambayo imejengwa kwa kuzingatia mazingira.
I think that ecotourism is, we should all be paying a lot of attention to this because we have to
Nadhani sote tunahitaji kutoa kipaumbele katika utalii unaolinda mazingira, kwa sababu lazima tulinde dunia yetu na watu wake, na sio kwa kizazi chetu, bali kwa vizazi vijavyo.
and those people that inhabit it. And it's not for our generation, but for generations to come. And I think when we look at Ycona and what has been implemented from solar and it's not for our generation, but for generations to come.
Na nadhani ukitazama jinsi Ycona imefanya, kuanzia matumizi ya nishati ya jua na kwenye viyoyozi hadi kwenye udhibiti wa maji taka na taka, kwa sababu tunachukua mabaki yote ya chakula pamoja na mwani na kuchakata hadi kuwa mbolea ambayo tunawapa wananchi wanaotuzunguka, na nadhani hilo itakuwa kama kurejesha kile ambacho tumekichukua katika dunia yetu.
And I think when we look at Ycona and what has been implemented from solar heating and air conditioning to we're going to do waste control, whereby we take all the old, all the food that's left over and our seaweed, and we're going to develop it into compost. That compost will then also be made available to the community. And I think that alone just through that we help give back to the earth what we have taken.
Huu ni mchango wa Zanzibar kwa ulimwengu. Mandhari haya mazuri na tulivu huvutia sana watalii wa nje na hata wa ndani. Ukijani huu, hata kwa udogo wake, una tija kubwa ya kutunza dunia yetu hii.
Uwekezaji oye!
Serikali ya Zanzibar chini ya utawala wa Rais Dr. Hussein Mwinyi imekuwa ikienda sambamba na makubaliano ya kimataifa ya kuhifadhi na kutunza mazingira.
Kwa kipindi kirefu sana Zanzibar tulikuwa na miradi ambayo ukiitizama haikuzingatia sana mazingira, na ndio maana sasa hivi sera yetu na sera ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba miradi tunayotoa inazingatia zaidi mazingira, kwa maana ya kuwa na ile miradi ambayo wenyewe tunaita eco friendly. Kama mradi huu ambao tunauzindua, mradi huu kwa kweli umezingatia kwa asilimia kubwa sana na ni mfano mkubwa sana kwa Zanzibar kuwa na hoteli ambayo imezingatia mazingira. Hoteli hii ukiangalia ni asilimia 10 tu iliyojengwa, asilimia 90 zilizobakia zote ni miti, ni aina ya garden, ni aina ya miti mikubwa ambayo kwa kweli imeleta haiba kubwa sana.
Mbali na mazingira, miradi hii ya kisasa inatoa ajira kwa wakazi wa maeneo haya ambayo ni moja ya masharti kwa wawekezaji. Hoteli hii ambayo imejengwa chini ya uratibu wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA inapanga kuajiri wafanyakazi 150.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata ajira humu ndani ya hoteli Ycona. Nipo upande wa garden, pande za maua maua hizi. Nashukuru Mungu kwa kazi ambayo nimeipata na inaendesha kusaidia familia yangu na kusaidia maskini ambao hawajiwezi.
Nashukuru sana serikali ya Zanzibar na Dr. Mwinyi kwa maana nimepata hapa ujira na naweza kuendesha familia yangu. Asante sana.
Mita 100 kadhaa tu kutoka hapa kuna kitongoji cha Uroa. Kitongoji hiki kinafahamika kuwa moja ya maeneo ya mwanzo kabisa Zanzibar kukaribisha wawekezaji kwenye sekta ya hoteli. Kuja kwa mradi mwingine tena ni habari njema hapa.
Kila anapojengwa mahoteli kwetu sisi tunafarijika kwa sababu ni sera moja ya serikali katika kukuza uchumi wa nchi, na kadri uchumi wa nchi unavyokuwa ndio jamii inavyopata neema. Kwa hivyo sisi hili kwetu ni swala ambalo tunalipokea kwa mikono miwili.
Hoteli hii yenye mtaji wa dola milioni 3 itakapokamilika itakuwa na vyumba 40 vya kifahari, migahawa mitatu, bwawa kubwa la kuogelea, duka la vitu vya kitalii pamoja na sehemu ya utulivu ya afya ya mwili almaarufu kama spa. Ingawa hoteli hii bado haijakamilika kwa asilimia 100, tayari watalii kadhaa wameanza kuja na kutumia baadhi ya vyumba ambavyo vipo tayari.
In France, we are educated.
Nchini Ufaransa kuna ufahamu kuhusu swala la mazingira, lakini watu hawajali. Nadhani hawajali, lakini ukija kwenye nchi kama hii inakupa mtazamo tofauti kabisa.
Takes another dimension.
I think it's a really beautiful country.
Nadhani hii ni nchi nzuri sana. Napenda hali ya joto na bahari. Watu wa hapa ni wakarimu sana. Yaani ni pazuri sana.
This is just amazing.
Moja, mbili, tatu.
Ya Zanzibar kuelekea katika miaka 60 ya Mapinduzi imekuwa ikizindua miradi mbalimbali ya kimkakati ya maendeleo hapa Zanzibar. Katika miaka 3 ambayo Rais Mwinyi amekuwa madarakani, mamia ya miradi imefunguliwa na ambayo imeleta maelfu ya ajira. Serikali inasema miradi mingine mingi itafunguliwa kabla ya kilele cha sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi Januari 12.